Na Mahakama Kuu imesitisha kwa muda kampuni yenye asili yake nchini Uganda ya Sarrai Group kuendelea na operesheni zake katika kampuni ya sukari ya Mumias kwa siku 10 hadi suala hilo lisikizwe na kuamuliwa.
Haya yanajiri huku wakulima wa Gakwamba wakifika mbele ya hakimu Wilfrida Okwani wakitaka kujumuishwa kwenye kesi hiyo.
Kesi hiyo iliyokuwa mahakamani kuhusu hatua ya kukodi kampuni ya sukari ya Mumias inaendelea huku wakulima wa Gakwamba wakitaka kujumuishwa kwenye kesi hiyo. Kampuni yenye asili yake nchini Uganda ya Sarrai iliibuka mshindi katika kupewa kodi kwa shilingi bilioni 11.5. Hatua ya kukodi kampuni hiyo kwa miaka 20 sasa imesimamishwa kwa muda wa siku 10 huku kesi hiyo ikitarajiwa kusikizwa tarehe 26. Wakulima wa Gakwamba wamewasilisha kesi mbele ya Jaji Wilfrida Okwani wakitaka kujumuishwa kwenye kesi hiyo.
The essence of the interim orders were to stop any further activity on the issue of leasing of the company's property or any connected activity.
Are appealing to the country to rally behind Sarrai so that this project that has been turned into a white elephant because of politics is completely removed from the political realm and it runs itself as a commercial entity.
Kwingineko, mhasibu wa kampuni ya Kenya Railways ameshtakiwa kwa kuhujumu mfumo wa malipo ya mishahara kwa kusimamisha ada zinazotozwa mishahara kwa muda wa miaka 3. Hatua hiyo ya Patrick Kareithi Ndegwa inasemekana kusababisha kampuni hiyo kupoteza shilingi 317,500. Akifika mbele ya hakimu Bernard Ochoi, mshtakiwa alikana mashtaka yote na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 300,000 huku kesi hiyo ikitajwa tarehe 28 mwezi huu. Hatimaye, Andre Kongolo Chikunga kwa jina lingine Joseph Kimo ameshtakiwa kwa jaribio la kumwibia Kovalenko Henadi dola za Marekani milioni 1,059 kwenye kampuni ya Afri Solutions katika eneo la Kileleshwa jijini Nairobi kati ya mwezi Januari mwaka 2018 na Novemba 2018. Chikunga alikana mashtaka hayo. Uamuzi kuhusu kuachiliwa kwake kwa dhamana utatolewa siku ya Jumatatu. Sarafina Robi, Darubini.